Nisikie za watu waliokoka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Niombe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa saa kama hii. Asante kwa ajili ya siku yetu ya kwanza ya mkutano wetu. Asante kwa ajili ya nguvu zako. Asante kwa ajili ya utele wako. Asante kwa sababu umetawala anga hili. Asante kwa sababu umetawala mahali hapa, e Bwana. Nami mtumishi wako ninasimama, naomba unitumie utakavyo katika jina la Yesu Kristo. Mtu mmoja aseme amen. Mtu mmoja aseme tena amen. Bwana Yesu asifiwe. Makutano. Kwa majina yangu naitwa Mwinjilisti Elia Kabuje kutoka pale Magorofani, niko chini ya mtumishi wa Mungu Sadiki Kabuje, na muda mwingine nimekuwepo na vipindi redioni, wengine mnasikiliza redio Adonai, nimekuwepo nikihubiri hapo, na redio Baraka pia nilikuwepo na vipindi hapo. Pengine umewahi kunisikia na wengi wamenisikia, pengine kuwahi kuniona. Mimi ndo mwinjilisti Elia Kabuje na niko mahali hapa niseme nipo kwa ajili ya neno la Mungu, na nikukaribishe sana mahali popote ulipo, hata kama uko dukani kwako, wewe ni mama ni baba, naomba uniazime. Nitakuwa na muda mchache sana. Leo ni siku yetu ya kwanza, tumechelewa sana kuanza ibada yetu, lakini pia na mimi nishukuru serikali ambayo imetupa kibali cha kufanya mkutano mahali hapa, lakini pia niwashukuru watu wa Tazara. Mungu awabariki sana kwa kuturuhusu kuwepo mahali hapa. Na niseme ndani ya hili wiki ni siku 4, lakini kutakuwa na mambo makubwa ambayo Mungu anaenda kuyafanya kwa ajili yako. Hata kama kuna maisha yako yamefungwa, hata kama mambo yako hayaendi vizuri, hata kama kuna mambo ambayo katika mji huu hayako sawa, nataka nikwambie ndani ya wiki hili ni habari mbaya kwa wachawi. Hebu sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Ndani ya wiki hili ni wiki ambalo ni habari mbaya kwa wachawi, ni habari mbaya kwa watu wanaotumia ilizi, ni habari mbaya kwa watu wanaowafanya watu wasilale, ni habari mbaya kwa wachawi wote, maana tumemleta Yesu ndani ya anga hili. Hebu sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Nimemleta Yesu ambaye anaye uwezo. Na jioni ya leo nataka kuzungumza kwa habari ya pumziko, na nataka nizungumze habari ya pumziko. Yesu Kristo ni pumziko la kweli, na mimi nataka nikueleze, ninapozungumzia habari ya pumziko, Yesu Kristo ndiye pumziko. Na Biblia inazungumza katika kile kitabu kile cha Mathayo sura yake, kitabu cha Mathayo sura yake ya 11 mstari wake wa 28, Biblia inasema, njooni kwangu nyinyi nyote wenye kulemewa na wenye kusumbuka na mizigo, nami nitawapumzisha. Bwana Yesu asifiwe. Tasoma tena kitabu cha Isaya, kitabu cha Isaya sura yake ya 24 mstari wa 19. Biblia inasema dunia kuvunjika imevunjika sana, dunia kupasuka imepasuka sana, dunia imetikisika sana, dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wake wa dhambi utailemea, nayo itaanguka wala haitainuka tena. Hebu sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Biblia inasema katika kitabu kile kitabu kiki cha Isaya sura yake ya 24, Biblia inasema dunia imepasuka. Unajua tunaposema kupasuka, sio dunia inaweza kupasuka, ila watu wamepasuka. Manake dunia inalewalewa, manake dunia inalewalewa alafu inatikisika. Manake wanadamu wamefikia wakati ambao wamelewa. Na nyinyi mna, Biblia inapozungumza lugha hii imetumia lugha ya mlevi. Unajua mlevi akishafikia hatua ya kulewa, akishakunywa anaanza kuyumbayumba, anaanza kukosa direction. Na ndipo Biblia inazungumza kwamba dunia inawayawaya kama machela, nayo imetikisika sana. Anasema mzigo wake wa dhambi utailemea, nayo haitaanguka, itaanguka wala haitainuka tena. Maana yake nini? Maana yake wanadamu wamefikia hatua ambayo mizigo mizito imewalemea. Sasa kama hawatapata msaada, kama hawatapata mtu wa kuwasaidia, kama hawatapata suluhisho, maanake wataanguka wala hawatainuka tena. Lakini huna haja ya kuanguka. Tumemleta Yesu Kristo ambaye ni pumziko. Akiingia ndani Ya maisha ya mtu, anabadilisha maisha ya mtu. Unajua watu wamelemewa na ulevi, vijana wamelemewa na bangi, wakina mama wamelemewa na uasherati, wengine wamelemewa na mambo mengi mengi, wengine uchawi unawasumbua. Huo ni mzigo. Yesu Kristo ametua ndani ya mji kwa ajili ya kuwapumzisha watu. Wewe ni binti mzuri, wewe ni kijana mzuri, lakini umebeba mzigo mzito, ndio maana unazini kila siku, unatamani kuacha, unashindwa. Lakini jioni leo tumemleta Yesu, akiingia ndani ya maisha yako ni badilisha historia za watu. Yesu Kristo akiingia ndani ya mtu anabadilisha historia ya mtu. Mwingine ni mchawi, mwingine ni mzinzi, mwingine ni mwasherati, mwingine bangi na msumbua, lakini unatamani kuacha, unashindwa. Huyo ni mzigo. Yesu Kristo ni pumziko, akiingia ndani ya maisha yako aweza kukusaidia. Jioni ya leo mkubali Yesu ili abadilishe historia ya maisha yako. Hebu sema nini katika jina la Yesu Kristo. Yesu mahali popote anapoingia, Yesu ni mbadilisha historia. Akiingia ndani ya maisha ya mtu anabadilisha historia. Watu wanashindwa kulala kwenye nyumba zao, hawana amani, wanasumbuliwa. Wengine ni magonjwa, wengine afya za mgogoro, wengine wanasumbuka, wengine usiku umeingia sasa hivi wanaanza kuogopa, maana usiku hawatalala. Kuna watu wanawaamini, lakini jioni ya leo, hebu mruhusu Yesu aingie ndani ya maisha yako. Akiingia ndani ya maisha yako atabadilisha historia yako, atabadilisha maisha yako. Ndiyo ninayemsema ametubadilisha hata jioni ya leo, aweza kubadilisha hata wewe. Unaona vijana wanacheza, wako ndani ya Yesu, amebadilisha historia zao, amebadilisha maisha yao. Hata wewe ukimkubali jioni ya leo, aweza kubadilisha historia ya maisha yako. Hebu sema amina tena katika jina la Yesu Kristo. Nataka nizungumze kwa habari ya pumziko. Watu wamelemewa, wamelemewa na dhambi, wamelemewa na ulevi, wamelemewa na ukahaba, wamelemewa na uzinzi. Ndio maana umefika hatua, kuna wengine wameanza kujiuza, kuna wengine wameanza kutoa watoto wao kafara ili wapate mali. Huo ni mzigo, iko leo mbaya imekuwa ndani ya maisha yao, lakini Yesu Kristo amekwisha kubadilisha historia za watu, amekuja kuwapumzisha watu, amekuja kuwasaidia watu. Kuna siku nilikuwa nazungumza na chifu mmoja akaniambia hivi, natamani kuacha kazi ya uchifu. Akasema siwezi, ni kwenye ukoo wangu, kwa sababu ukoo wetu ni ukoo wa kichifu. Anasema kwa hiyo lazima tokee mtu atakayepokea mikoba. Akasema lakini mimi siko tayari kuipokea mikoba, lakini wananilazimisha ili niipokee mikoba. Nataka nikwambie, huo ni mzigo. Hata mwanadamu apendi, pengine hata wewe upendi uchawi, hata pengine na wewe upendi uchifu, lakini kwa sababu ukoo wenu ni wa kichifu, inabidi upokee hiyo mikoba. Lakini ukimpokea Yesu aweza kukusaidia, aweza kukupumzisha. Unatembea na vitu, unatembea na vikoba. Wengine ni waganga wa kienyeji, wametembea na vitu vya ajabu mifukoni mwao, na yeye hana amani, na yeye amelemewa, anahitaji msaada. Yesu Kristo ni msaada. Yesu Kristo anapumzisha. Yesu Kristo ni pumziko. Yesu Kristo akiingia ndani ya maisha yako aweza kukupumzisha, hata kama wewe ni mama, pengine unatamani, huwezi kukaa na mume wako, huwezi kukaa na watoto wako. Unajua kuna kina mama wanachekesha, ameolewa na mume mzuri, lakini ni mume wa kijiji chote, ni mume wa wote, hata jielewi kwamba ni mke wa mtu. Nataka nikwambie, huo ni mzigo, huo ni mzigo, huo ni mzigo. Na Biblia inaniambia mzigo mzito wa dhambi utailemea dunia, nayo itaanguka, wala haitainuka tena. Una haja ya kuanguka wakati Yesu Kristo amekuja, wakati yeye aliye nuru ya haki amekwisha aweza kukusaidia, wakati yeye aliyepumzika aweza kupumzisha. Kwa nini uendelee kukandalia ulevi? Kwa nini uendelee kukatalia bangi? Hata wewe mwenyewe ukivuta bangi unaanza kuongea hata yasiyofaa mbele ya wazazi wako, mbele ya mama yako. Muda wote ni ugomvi, muda wote ni kelele, unagombana na kila mtu. Kwa nini ugombane na watu? Huoni kwamba hiyo ni kazi? Huoni kwamba huo ni mzigo? Na Yesu amekuja kwa ajili yako, aweza kukusaidia, aweza kukupumzisha. Na msema Yesu anayepumzisha watu, na msema Yesu aliyebadilisha historia. Usinione hivi Niliyembeba sio wa kawaida, ninamsema, nina uhakika naye. Wengine unanikabalia, unasema haka kabwana ndogo, mbona kadogo sana. Nataka nikwambie, kabla sijaokoka nilikuwa na sifa moja, nilikuwa ninazipiga ngumi vizuri sana. Sio usinione tu ni mdogo. Unajua watu ambao ni wembamba unaweza ukawakadiria tu hivi hivi, lakini hao watu wanakuwa na power zisizo za kawaida. Nataka nikwambie, nilipokutana na Yesu akanibadilisha. Yesu ni pumziko. Yesu anapumzisha. Yesu anapumzika. Hebu uliokoka piga makofi mbele za Yesu. Hebu mshangilie Yesu. Ametoa mahali hapa, hata kama ulali, hata kama nyumbani kwako unajua umejenga vizuri, hata wewe mwenyewe unaogopa nyumba yako umejenga vizuri kabisa, hata wewe mwenyewe unaogopa, yaani ujenge wewe alafu uogope kukaa wewe. Kwa nini uogope? Kuna watu wanakuja kukumenya, lakini leo hii ukimpokea Yesu hakuna mchawi atakaye kutesa, hakuna mchawi atakayeloga maisha yako, hata kama ni mwanafunzi. Unajua hata mashuleni nilikuwa ninaomba na mwanafunzi mmoja siku ya leo. Unajua hata mashuleni kuna maroho yanatuma. Unajua kuna watu wanakuja shuleni, unafikiri na yeye ni mwanafunzi, na yeye anavaa kama wanafunzi, lakini kumbe ni agent, ni kubwa la shetani, linakatisha hatima za watu, linaloga watoto wa watu. Watoto wakifika shuleni mara wanauma, lakini Yesu Kristo yeye ni pumziko. Yesu Kristo anapumzisha watu. Sijajua umekuwa na wakati gani, sijajua ni nini unakipitia, sijajua ni nini siri yako, wewe mwenyewe unajijua. Nimewahi kukutana na kijana mmoja, alikuwa rafiki yangu, akasema usije ukafikiri ninapenda, usije ukafikiri sisi tunapenda kuzini, lakini kila nikitamani kuacha ninashindwa. Nikamwambia yuko Yesu Kristo, yeye ni pumziko, akiingia ndani ya maisha yako aweza kukupumzisha. Nina uhakika na ninayemsema, ametusaidia wengi, ameponya wengi, ameokoa wengi. Hata juzi watu wa Iduda watakuwa mashahidi. Amekuja mzee mmoja akasema, nimeshindwa, nina kiu ya pombe, mkiniombea kiu ya pombe ikiisha nitampokea Yesu. Baada ya kufika tu kwenye madhabahu ya Bwana, tulipomwombea kiu ya pombe ikakata muda ule ule. Leo hii ni mshirika ameokoka. Yesu ni badilisha historia. Yesu ni solution changer. Yesu ni badilisha hatima za watu. Jana leo sijajua umekuwa na wakati gani. Ninazungumza, ni kweli wewe ni binti mzuri, wewe ni mama mzuri, lakini kwa nini hujatulia? Kwa nini ukae na mume wako? Wewe ni mume wa mtu, umeoa mtoto wa watu, uko na huyo mama. Nataka nikwambie, hujalizika na huyo, bado naenda hata gezini, pengine umetembea na wote, lakini bado hata wewe mwenyewe unaona ni shida. Jana nikawa nazungumza na watu fulani, walinisimamisha pale nje ya panda, wakaniambia sisi hatuamini kama Mungu yupo. Nikawaambia ni nyinyi hamwamini Mungu yupo. Nikasema unaamini nini kipo? Akasema sisi tunajua binadamu wametokana na sokwe. Nikawaambia kama binadamu ametokana na sokwe, ndio hata tuhame tutoka kwenye Biblia tuingie kwenye sayansi. Tukasema sawa, kama binadamu wamezaliwa na nyani, na mimi nakubaliana na wewe, lakini hao sokwe kwa sasa umewahi kusikia sokwe amezaa binadamu tena? Kama tulitokana na sokwe, umewahi kumsikia sokwe tena akazaa tena binadamu? Kama tumetokana na sokwe? Akasema hilo ni swali gumu. Nikasema ndio, ni swali gumu. Nikasema hebu jaribu kujifikiria mwenyewe, hapa tunatakiwa tutafute majibu. Si umesema tuingie kwenye sayansi, lazima tujue binadamu ametokana na nini, na kama nyani aliwahi kuzalisha binadamu, kwa nini sasa hivi asizalishe binadamu? Baadaye akasema Bwana, yamenishinda. Nikasema kama yamekushinda, Mungu yupo. Hebu sema amina katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ninamzungumza Yesu. Yesu ni mzuri, hata ninaposema habari zake, yeye ni mzuri. Amepumzisha watu hapa. Kuna watu hapa walikuwa masharati, kuna watu hapa walikuwa wanachukua nguo za watu, kuna watu mahali hapa walikuwa wanachukua wake za watu, lakini Yesu alipoingia ndani ya maisha yao amebadilisha historia zao. Ndio maana unaona wengine ni wanakwaya wanamwadhimisha Yesu. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ninamsema Yesu ambaye ana nguvu. Yesu ni pumziko. Anasema njooni kwangu nyinyi nyote wenye kusumbuka na wenye kulemewa na mizigo. Dhambi imekulemea, uasherati umekulemea, uchawi umekulemea. Wewe ni binti mzuri tu, ni binti kabisa. Wakikuona wanaweza kafikiri. Ikifika jioni unabadilika tena, unakuwa sio mtu, unakuwa yani Ni kama ni shetani, lakini jioni ya leo, kwa nini uwe mashetani? Kwa nini binadamu uwe shetani? Mchana uvae vizuri, baadaye usiwe mtu tena. Jioni ya leo nimekuletea Yesu. Wengine wanatembea hata baba zao, kama sio mzigo ni nini? Wengine wanatembea na kaka zao, wengine wanatembea na mama zao, kama sio mzigo ni nini? Wewe ni kijana mzuri, unatembea na mama, unaenda wapi wakati kuna watu tu kabisa? Pengine una mke wako, pengine una binti wa watu, una mtoto wa watu, lakini unamwacha mtoto wa watu, unatoka nje unaenda kutafuta kile kile. Shetani amekudanganya. Hiyo ni roho kama imeingia ndani yako, ninakuombea jioni leo, lazima ikuachie katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hebu sema amen. Ninamzungumza Yesu aliyebadilisha hatima za watu, anayebadilisha maisha ya watu. Jioni ya leo nasikia nguvu za Mungu nyingi sana. Jioni ya leo vijana wenzangu, kuna mambo ambayo huwezi ukajisaidia, unatamani ukaacha. Ni mara ngapi umesema leo nimezini mara ya mwisho? Ukasema yani leo nimezini mara ya mwisho, mi mambo ya uzinzi kabisa naacha. Alafu unasema leo nimezini sirudii tena. Kesho tena unajisikia kabisa yani hatari, ndio unaenda kuzini tena. Unasema leo nimezini mara ya mwisho. Sasa kila siku unasema umezini mara ya mwisho. Sasa huo si mzigo huo, unamhitaji Yesu akusaidie. Hebu sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Mimi nasema sasa hivi navuta bangi. Sasa hivi navuta mara ya mwisho. Sasa basi sirudii tena. Mimi mwenyewe nimesiona zinaniharibia na ni mara ya mwisho. Kesho tena unakuta tena anasema najisikia kuna kitu, najisikia kiu, ngoja nipunguze kidogo, niiwashe tena. Nini maana yake? Huo ni mzigo unakusumbua. Yesu Kristo aweza kukusaidia. Nikwambie hivi, dawa ya dhambi huwezi ukaiacha mwenyewe, unamhitaji Yesu akusaidie. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Tofauti iliyopo, wewe nikwambie jambo, kuna tofauti kati ya mtu aliyeokoka na ambaye hajaokoka. Unapokuwa unaokoka, Yesu anakaa ndani yako, anakupa neema ya kukataa dhambi. Lakini kama hujaokoka, hauna neema ya kukataa dhambi, na ndio maana huwezi ukajiachisha dhambi mwenyewe, hakuna, mpaka Yesu aingie ndani ya maisha yako. Ndiye kabisa dawa ya dhambi ni Yesu. Hebu sema amen. Hakuna mtu aliyeacha dhambi. Hata kama utasema mimi kabisa, mimi nasema hata kama siendi kanisani siwezi nikafanya dhambi, wapo unadanganya. Lazima uokoke, Yesu awe ndani yako, ndiye akupe ushindi wa kukataa dhambi. Dhambi tunaikataa Yesu akiwa ndani yetu. Hebu sema amen. Akina mama wazuri sema amen. Vijana wazuri sema amen. Marafiki zangu hebu sema amen hapo. Naona jioni ya leo Yesu ni pumziko, ndio ninayemsema, wala sijamsema mtu wala sitamtukana mtu, ila ninasema Yesu anapumzisha watu. Hata wewe mwenyewe unajiona umechoka kabisa, hata wewe mwenyewe umesema kabisa, ila kwa kweli nimechoka, ila kwa kweli nahitaji msaada. Yesu anaweza kusaidia. Hebu sema amen tena. Leo nilikuwa ninakusalimia na ninamaliza sasa. Naomba Clever yuko hapa. Clever yuko hapa, uandae CD yake. Okay, asante. Akaimbe mara ya mwisho. Sanga yupo? Ameshaondoka. Isaka, asante sana. Isaka, yes, asante. Ataimba Isaka. Baada ya hapo nitakuombea. Nataka imbe huyu mara moja. Unajua na kucheza na kwenyewe ni kuzuri. Bado nikisema nihubiri hadi kesho. Unajua leo nilikuwa nakusalimia, kesho nitahubiri vizuri. Na leo nilikuwa nakupa tu salamu. Na leo kama wachawi walikuwa wanakuloga, yani leo ukalale vizuri kwa jina la Yesu. Hakuna wa kukukalia. Na akikukalia huyu nifuate mimi, useme mhubiri, mbona mimi amenifuata? Nimesema tena na najua wananisikia. Leo hakuna, yani ili wiki mtalala vizuri kabisa, ni la bure. Maana Yesu yuko hapa leo, yani ili wiki ni la bure. Biashara zote za uchawi sasa hivi zimeisha. Naomba niandae CD akaimbe. Hebu tuimbe kidogo. Baada ya hapo tumalize sasa. Watu wa Mungu wametoka mbali wakarudi sasa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna